Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Morning Trumpet tukiendelea kukujuza mengi ambayo yanajiri. Na hapa miongoni mwa vitu ambavyo vimeanza tayari kuadhimishwa ikiwa ni kuelekea siku ya ubunifu, tayari kuanzia Aprili 23 kumeanza maonyesho mbalimbali ya haya, na kila mwaka mashindano maarufu kama Makisatu yamekuwa yakifanyika, lengo likiwa pia ni kukuza ubunifu wa Watanzania mbalimbali katika maeneo tofauti ambayo yanahusisha pia wabunifu kutoka makundi ya shule za msingi, sekondari, vyuo vikuu, vyuo vya ufundi, vyuo vya kati na taasisi pia za utafiti pamoja na maendeleo na mfumo ambao usio rasmi. Lengo kubwa ikiwa ni kuibua, kutambua na kuadhimisha pia na kujenga au kukuza ili kuendeleza ubunifu wa Tanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo sayansi na teknolojia. Tutajadili hapa kwa kina kuhusiana na haya. Kauli mbiu kwa mwaka huu 2022 ikiwa inasema ubunifu kwa maendeleo endelevu. Na hapa tuko na Mary Kigosi ambaye ni afisa uhusiano mwandamizi kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Karibu sana Mary.
Asante.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Tumeshuhudia mashindano haya yakifanyika nadhani kuanzia mwaka 2019 hivi kuendelea mpaka sasa, na mengi yamekuwa yakijiri. Kabla ya kuelekea ya mwaka huu, tupe tathmini tu ya kile ambacho kimefanikiwa kwa miaka iliyopita.
Asante. Kwa toka 2019 serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wakishirikiana na COSTECH wamekuwa wakiandaa mashindano ya Makisatu ambapo ni mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia pamoja na ubunifu, na kila mwaka yamekuwa yakifanyika Dodoma, lakini kwa safari hii itakuwa tofauti kidogo. Tumekuwa tukiwa tuna Makisatu, lakini kwa safari tuna wiki ya ubunifu ambapo hiyo wiki ya ubunifu ndani yake kutakuwa pia kuna Makisatu. Na kuelekea hii wiki ya ubunifu tumeanza tarehe 23 mwezi wa 4 kwa mikoa mingine tofauti tofauti, kwa sababu kwa safari inashiriki zaidi ya mikoa 15. Kwa hiyo kuanzia tarehe 23 mwezi wa 4 mpaka hivi sasa tunakuwa tunaendelea kufanya kuelekea hiyo wiki ya ubunifu ambapo kilele chake kitakuwa Dodoma, na kwa upande wa Dodoma itaanza tarehe 15 mpaka tarehe 20 mwezi Mei. Sasa kwa upande wa tathmini ya haya mashindano ya Makisatu, tumekuwa bunifu zimekuwa zikiibuliwa kama ulivyoongelea kwamba ziko katika sekta 7 kama ulivyozitaja, lakini wale wabunifu ambao tayari wakiwa wakishaibuliwa ni huwa wanasaidiwa kwa njia ya kupewa semina, namna wanasaidiwa pia kifedha, lakini pia namna ya kuweza kujua hati miliki za zile bunifu zao. Kwa hiyo toka tumeanza mpaka hivi sasa ni bunifu nyingi ambazo tayari ziko kwenye jamii na tayari zimeshasimama. Kwa data siwezi nikasema kwamba ni kwa kiasi gani, lakini zipo nyingi, labda nitoe tu kwa mfano ambazo tayari ziko kwenye jamii. Kwa ufupi tu, kwa uchache I mean. Kuna watu wa Magila Tech ambao tayari wao walikuwa na hizi bunifu za mifumo ya kielektroniki ambapo wamekuwa sasa hivi sasa wameshajitanua na kampuni tofauti tofauti na wamekuwa wakiajiri watu na tayari anahudumia baadhi ya nchi, yani nje ya Tanzania pia. Lakini pia tuna mifumo kama ya Max Malipo, kuna wabunifu ambao ni wengi tayari zimeshasimama. Kwa hiyo kwa kifupi, yani ni bunifu ambazo tayari ziko sehemu nzuri.
Mashindano ya mwaka huu 2022, nini ambacho kitakuwa cha kipekee ukilinganisha na yaliyopita?
Kikubwa zaidi kwa mwaka huu ni kwamba tulikuwa tukiwa tuna mashindano tu ya Makisatu, lakini kwa safari hii tutakuwa tuna wiki ya ubunifu. Kabla ya hapo tulikuwa tuna Makisatu, at the same time tunakuwa tuna wiki ya ubunifu. Kwa hiyo Makisatu ilikuwa inaanza then tunakuja kumalizia na wiki ya ubunifu. Lakini kwa sasa tumechanganya, imekuwa ni event moja ambayo ni wiki ya ubunifu, lakini ndani yake kuna mashindano ya kitaifa ya masuala ya ubunifu. Lakini pia safari hii Kutakuwa pia kuna wale wabunifu ambao walikuwa ni wameshinda katika MAKISATU iliyopita, na wao pia watakuwepo pale kwa ajili ya kufanya maonesho, kwa sababu katika hii wiki ya ubunifu kunakuwa kuna midaharo, kuna maonesho, lakini pia kuna hizi sessions tofauti tofauti kwa ajili ya kujadili masuala ya ubunifu.
Mm-hmm.
Yeah.
Sawa sawa, kumekuwa na changamoto ya kwamba mashindano yanafanyika kama hivi, tunaona bunifu zikiibuliwa, lakini mwendelezo wa pale wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba mbona tuoni mwendelezo ama hizi project zikitumika, zikifanyiwa mapinduzi makubwa, zikifanyiwa transformation kubwa, na tukishuhudia kwamba zinatumika kama project ambazo ni kubwa labda kwa ngazi ya nchi na zinafahamika na watu wengi zaidi.
Ndio. Okay.
Shida inakuwa wapi hasa?
Labda niongelee, sio kwamba bunifu zote haziendelezwi. Ni kwamba zinaendelezwa, lakini nafikiri ni namna tunavyotakiwa kuzitangaza. Nafikiri hapo ndo kidogo kuna changamoto, na hiyo ninaweza nikaizungumzia ni gepo ambayo iko kati ya taasisi zile zinazoshughulikia masuala ya ubunifu, lakini pia na wale wabunifu. Ni namna gani, kwa sababu unaweza ukakuta kuna mtu anakuwa na bunifu yake lakini haelewi ni wapi aweze kuipeleka ile bunifu yake. Kwa hiyo nadhani kinachotakiwa hapo ni namna ya kuweza kuwaelimisha wabunifu wakiwa na bunifu zao ni wapi sehemu sahihi ambapo anatakiwa kuipeleka ile bunifu yake. Lakini pia kwa wale wachache ambao wanatambua ni wapi wapeleke bunifu zao, ndo kama nilivyoelezea kwamba ni tayari zimeshaendelezwa na tayari wako wamesimama wao kama wao. Na kwa mfano kwa sisi COSTECH tuna pale tuna ukumbi mama wa bunifu ambao huwa tunawalea vijana, na vijana hao ni wanakuja pale wakiwa toka wakiwa wana idea, then wanakaa pale kwa muda mrefu. Huo ukumbi mama tunauita Bun Hub. Kwa hiyo kwenye Bun Hub tunawalea hao vijana toka akiwa ana ideation, then akishapanuka sasa amefikia ile bunifu yake katika hatua ya ubiasharishaji, tuna atamizi ambayo hiyo atamizi huwa tunatumia kwa ajili ya kuwatamia wale ambao wana bunifu zao tayari wamefikia katika hatua ya kubiasharisha. Kwa hiyo sasa tunachokifanya sisi pale tunawapa space ili kuweza sasa kukuza zile na kuwasimamia kukuza zile bunifu zao, lakini kuwafundisha namna ya kubiasharisha bunifu zao na kuweza kutambulika katika jamii.
Ni kwa vipi mnawapata hawa wabunifu wachanga? Wanaomba au mwenyewe mnakuwa mnawatafuta?
Tunawapata kwa namna tofauti tofauti. Mfano kwa kupitia mashindano ya MAKISATU pia huwa tunawapata kwa design hiyo, kwa sababu huwa tunatangaza kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na bunifu yake. Tunatoa tangazo ambalo wanakuwa wanaomba na tunaweka kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari na wote, yani hatuwezi kuwaweka katika tunaweka katika makundi.
makundi,
Kwa hiyo wanapoomba, yani anapoomba, anapokuwa na bunifu yake anatuma maombi pale. Kwa hiyo huwa tunafanya pia ile process ya kuweza kuzichuja, na tukishachuja hapo sasa tunakuja kuwapata washindi 70 katika kila kategori, kunakuwa kuna washindi 10. Kwa baada ya hapo sasa hao ndo tunaondoka nao kwa ajili ya kwenda Dodoma, yani wanakuwa tayari wale ni washindi kitaifa. Kwa tukishaondoka nao hao sasa kule kwenye kilele cha MAKISATU, wao sasa ndo tunakuja katika kila kategori wanashindanishwa, then anapatikana mshindi wa kwanza mpaka watatu. Na wakishapatikana kwa hapo sasa tunakuja watachukuliwa kwa ajili ya kupewa mafunzo, alafu pia watapata fedha kidogo kwa ajili ya kuendeleza zile bunifu zao, lakini pia kuwafundisha namna ya kuweza kupata zile hati miliki na kadhalika.
Sawa sawa. Tuambie sasa kuhusiana na mashindano haya wakati tunamalizia.
Ndio.
Maandalizi yamefikia wapi, lakini nini ambacho ungependa pia kuwahimiza washiriki?
Okay. Mpaka sasa kwa kuelekea hii wiki ya ubunifu tayari kuna baadhi ya mikoa tayari wameshaanza kufanya maonesho na watu kupeleka zile bunifu zao, lakini pia kwa sasa tayari wale wabunifu 70 wameshapatikana ambao tutakwenda nao Dodoma katika kila kategori ambao watakuwa wako 10. Kwa hiyo kwa kule Dodoma sasa tutakuwa kuna hayo maonyesho kwa kuonyesha wale wa mwaka jana ambao walishinda watakuwa na maonyesho pale, lakini na taasisi tofauti tofauti. Alafu baada ya hapo sasa ndo kilele chake watakuja kutangazwa wale ambao watakuwa wameshinda. Lakini pia kunakuwa kuna panel ambayo itakuwa ina kwa ajili ya kuwapitia wale sasa kukagua zile bunifu zao ili tuweze kupata mshindi wa kwanza mpaka watatu katika kila kategori.
Moja ya kitu ambacho kinatazamwa kwamba kinaweza kikasaidia hizi bunifu kufika mbali zaidi Ni watunga sera na viongozi ambao wako madarakani kuweza kushuhudia hivi vitu vinavyoonyeshwa. Kuna mpango wote wa kuwa na viongozi wa kitaifa ama viongozi wa serikali ambao wataona hichi ambacho kinafanyika?
Yes, huo mpango tunao, na hata katika hii wiki ya ubunifu huwa tunaalika viongozi ambao wanakuwa katika kuja kufungua na kufunga ni viongozi wa ni viongozi wa juu ambao sasa ni wale ambao wanakuwa wakishaona hivyo ni kwamba wao ndo wanatoa maamuzi kwa nini kifanyike. Na ndio maana hata kwa wakati huu safari hii tumekuwa tuna wiki ya ubunifu. Last year alikuwepo mgeni rasmi Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa, akawa ametoa ombi kwamba badala ya kuwa na MAKISATU peke yake basi tuwe na wiki ya ubunifu ambayo ifanyike Tanzania nzima. Lakini kwa sasa ndo tukawa tumeadapt hiyo na tunafanya kwa safari hii, na mikoa kwa safari hii imeongezeka, lakini kwa mwakani tunatarajia inaweza ikawa kwa nchi nzima.
Naam, asante sana Mary. Na wakati tunamalizia, nini ambacho mnawaasa vijana katika kuchangamkia fursa kama hizi hasa kukuza bunifu zao?
Okay. Kwa upande wangu labda ni waombe kitu kimoja. Kwa wabunifu wengi bado hawajatambua ni sehemu gani sahihi ya kuweza kupeleka bunifu zao. Unakuta kuna mtu mwingine anakuwa na bunifu lakini ana hofu kwamba nikipeleka kwa mtu fulani labda wazo langu litachukuliwa. Kwa hiyo ni wahase kwamba serikali kupitia COSTECH ni kama kitovu cha masuala ya ubunifu. Of course kuna vitu vingine vinavyofanyika, lakini kwa hii wiki ya ubunifu kwa COSTECH wao huwa wanashughulika na masuala ya ubunifu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ni wasii ofisi zetu wanaweza wakafika kwa ofisini kwetu, lakini wanaweza wakatembelea pia website yetu na kuweza kuuliza chochote ambacho wanakuwa wana kuhusiana na bunifu zao. Na pale sisi tupo na tutawaelezea kuhusiana na kila kitu kuhusiana na bunifu zao. Lakini pia ni wasi kwa kuingia, tuna social media zetu, lakini pia tuna online TV ambayo huwa tunaposti kila bunifu na yani activities zote zinazofanyika katika taasisi ya Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia.
Naam, shukran sana, asante sana Mary, tunakushukuru pia kwa kuja hapa asubuhi ya leo. Naam, ni Mary Kigosi ambaye ni afisa uhusiano mwandamizi kutoka COSTECH ambayo ni Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, tukizungumza kuhusiana na MAKISATU, mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia pamoja na ubunifu. Muda si mrefu tutaona nukuu ya siku hii ya leo tukihitimisha hivi kwa sasa.